Asante kwa kuendelea kwa nasi, karibu sana. Hii ni Shajara na kama ambavyo tulikujuza, tunazungumzia kuhusiana na uelewa wa mapambano dhidi ya VVU kwa vijana balehe, ikiwa kwa mujibu wa ripoti zinaonyesha kuwa vijana wadogo wenye umri kati ya miaka 10 hadi 19 wapo katika hatari zaidi ya kupata maambukizi, na elimu ni swala moja la msingi ambalo kwa kiasi kikubwa inaongeza uelewa kwa vijana hao kuweza kutambua juu ya maambukizi mbalimbali ambayo yapo katika jamii, licha ya kuwa kwa kiasi kikubwa inawezekana yasizungumzwe katika maeneo mbalimbali, lakini muhimu sana kuendelea kuchukua tahadhari na kujikinga na afya. Na zipo jitihada mbalimbali ambazo zinafanyika na wadau wa masuala ya afya hapa nchini ili kuweza kuongeza uelewa huo kwa vijana. Na tuko hapa na Mary Mbago ambaye ni mmoja kati ya wahitimu kutoka Fema Club Femina. Karibu sana Mary.
Asante.
Habari za huko?
Nzuri tu, tunashukuru Mungu.
Naam, karibu sana.
Yeah.
Pengine tuanze kwa kufahamu kuhusiana na hichi ambacho mnakifanya kuongeza uelewa na elimu kwa vijana.
Okay, sawa. Sisi kama Femina, kwanza wengi wanatofautisha kati ya Femina na Fema Club. Femina ni taasisi, lakini ndani ya taasisi kuna product ambao product moja hapo ni Fema Club. Kuna Fema Club, kuna Fema Magazine, kuna Fema TV, kuna Fema Radio, hizo ni product za Femina, ambazo hizo product tunatumia haswa kufikia walengwa wetu ambao ni wanafunzi kuanzia umri wa miaka 11 mpaka kuendelea, vijana. Lakini sisi wazao wetu wakubwa au product yetu kubwa ni wanafunzi ambao wako sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Kwa hiyo hiyo ni umri kabisa wenyewe wa balehe. Kwa hiyo ndio wazao wetu wakubwa, lakini pia tumejikita katika sehemu kuu, yani sehemu kuu nne ambayo ni sexual reproductive health and rights, economic empowerment, citizen engagement na mwisho ni mambo ya digital. Kwa umeona haya, kuna elimu ya afya ya uzazi, kuna uelimishaji, uwezeshaji kiuchumi, kuna mambo ya uraia pamoja na mambo ya digital, mambo ya teknolojia haya kwa ujumla.
Ambao kwa Kiswahili ndio. Ndio.
Na katika sisi tuna hizi clubs za mashuleni ambazo zinaitwa Fema clubs, ambazo huu ni katika hizi lika zote za balehe tuko pale katika kuinnovate au kuimpact hizi knowledge za masuala ya VVU. Kwa mfano nikiongelea kuhusu masuala ya balehe, kijana yoyote mwenye umri kuanzia, tukisema balehe inaanza kuanzia miaka 10 mpaka 15 ndio umri wa balehe. Kwa sisi tunavyoenda kule mashuleni kuimpact hizi knowledge, kwanza tunamshauri kijana aweze kujitambua, kwa sababu katika umri wa balehe pale mtu unapoanza kukua, tunaamini kwamba kijana ukipata elimu ya kujitambua, hata mtu akiweza kukushawishi wewe ni rahisi wewe kukataa ule ushawishi. Na wanaokuwa affected sana sana ni wasichana. Kwa nini wasichana? Wasichana ni kwa sababu wako katika umri ambao vishawishi vinakuwa ni vingi kwao tofauti na wavulana. Ukiangalia msichana huyu ambaye tunamuongelea leo akiweza kuaprochiwa na mwalimu wake, mzazi wake, asipopata elimu ya kujitambua, yeye itakuwa ni rahisi kusema, akishawishiwa ni rahisi sana kupata zile hisia na kuweza kumkubali mtu bila yeye kujua kama ni yupo kwenye malengo yake, ataweza kutimiza malengo yake au not. Na tumeangalia takwimu zinasema asilimia 40 ya maambukizi ya VVU ni kwa vijana.
Ndio.
Na katika asilimia hizo 40, asilimia 80 waambukizi wakubwa katika maambukizi ya vijana, wasichana ndio asilimia 80. Kwa hiyo ndio maana unaona effort kubwa na elimu kubwa inaongezwa kwa vijana ambao ni wasichana, ili pale wanapopata vishawishi waweze kuwa na uthubutu wa kusema hapana mtu anapomshawishi. Kwa hiyo sisi kama Fema Club, kama Femina tuna haya majarida ambao katika majarida yetu kuna topics mbalimbali ambazo kijana akisoma anaweza kupata uelewa jinsi gani ya kuweza kuepukana na vishawishi mbalimbali za maambukizi ya UKIMWI.
Ndio. Sawa. Tunazungumzia kundi la vijana kati ya miaka 10 mpaka 19 ambao ndio umri wenyewe, hapo katikati ndio umri wa kubalehe.
Na hawa wanaonekana wapo katika hatari zaidi ya kupata maambukizi.
Ndio.
Na wakati huu pia inaonekana hatari inazidi kuongezeka. Unadhani ni kwa nini hili kundi linakuwa katika hatari hii zaidi?
Unajua good luck. Zamani hata ukiangalia sasa hivi na zamani sana watu walikuwa wanaongelea sana ukimwi.
Ndio.
Ndio maana hata sisi kama Femina kujulikana kwetu kulianzia kwenye ukimwi. Watu wakawa wanahisi kama lile shirika la ukimwi. Kwa sababu zamani space kubwa ya kuongelea masuala ya ukimwi ilikuwa ni kubwa tofauti na sasa hivi. Sasa hivi tunaongelea kuhusu ukatili wa kijinsia ambao ndio upo, lakini tumesahau kumbe tumesahau kwamba kuna kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tuzungumzie katika wakati huu. Unaona? Kwa hiyo vijana tumekuwa na ile hali, na mimi najiinclude kwa sababu ni kijana. Tumekuwa na ile hali ya kupuuzia kwamba hatukumbushwi mara kwa mara kwamba maambukizi yapo, hamna mtu wa kutuambia kwamba kuna maambukizi.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta sisi kama vijana tunakuwa tuna ignore kwamba hamna zile taarifa ambazo zinaongelea mara kwa mara.
Ndio.
Kwa mfano kama COVID ilivyoingia. COVID ilivyoingia kila chombo cha habari lazima kiongelee. Kwa hiyo tukawekewa ile fear. Watu wakawa hawatoki kwenda sehemu moja kwenda sehemu mbalimbali, walikuwa wanakaa ndani.
Wananawa mara kwa mara.
Ya wananawa tangawizi kwa wingi. Wanatumia sijui limao, lakini sasa tuongelee, hamna mtu ambaye anaweza katukumbusha. Unaona, labda sana sana sisi kwa sababu tuko shuleni, ambao tuko wanafunzi tuko shuleni, tunapata kwenye masomo ya science sijui. Lakini sisi vijana ambao tuko huku nje, hamna mtu wa kutukumbusha au kutuambia kuhusu masuala ya VVU. Kwa hiyo lazima maambukizi yaongezeke kwa namna moja nyingine, kwa sababu there is no one who can remind us kwamba vijana kuna maambukizi ya ukimwi. Alafu vijana wenyewe sasa hivi tumejikita sana sana katika kuangalia mambo yasiyotuhusu, kuangalia umbea, taifa habari yenyewe hatuangalii, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo kungekuwa kuna ile tendency ya mtu ya kuweza kutukumbusha kwamba jamani vijana ukimwi upo na ukimwi upo na unakuja kwa kasi, kwa sababu ukiangalia kama takwimu sisi vijana ndo tunaongoza kwa maambukizi makubwa.
Naam.
Lakini bado taarifa zipo, lakini vijana hatuzikimbilii zile taarifa na kujifunza zaidi na kujua jinsi gani hii imekuwa ni affected kwetu.
Naam.
Mkienda mashuleni ambapo mnatoa elimu sehemu mojawapo, uelewa mnauonaje kwa makundi haya ya vijana?
Vijana wanafunguka, sio kwamba hawajui, wanajua kwa sababu teknolojia sasa hivi imezidi kukua na usipoenda kumwambia, unajua kijana atatafuta njia yoyote ili aweze kujua. Uelewa ni mkubwa kwa sababu kama nilivyosema kuna masomo ya sayansi. Lakini zaidi ya masomo ya sayansi, sisi kama Femina kwenye product yetu ya Fema Magazine tunakuwa tunapata maswali kutoka kwa hao wanafunzi. Lakini hawa wanafunzi wanapotupa maswali, kuna maswali mengine wanakuwa majibu sio sahihi. Kwa sisi kama product yetu ya Fema Club, ya Fema Magazine, tunatoa yale majibu ambayo ni sahihi. Hata kama kijana anakuuliza swali, unajua kabisa huyu anajua, lakini anahitaji zaidi knowledge ili aweze kujua zaidi. Kuna ndani ya jarida kuna mtu anaitwa Mpendwa Anti. Mpendwa Anti ni anti ambaye kijana yote anaweza kamuuliza swali. Na maswali yoyote ambayo yanaulizwa na Mpendwa Anti, yeye anakuwa ni kama anayajibu maswali yote. Kwa hiyo vijana wanavyozidi kujibiwa na maswali yanazidi kuongezeka, kwamba kijana anatamani kujua zaidi. Kwa hiyo vijana, mapokeo ya vijana kuhusu masuala ya VVU kutaka kujua zaidi ni makubwa, kwa sababu unakuta wapo walioathirika, lakini katika hao hao walioathirika kuna wengine wanahitaji kujua ni jinsi gani wanaweza kuishi nao watu kama hao. Tunajua kwa sababu sisi kule tunajua kabisa, tunawaambia kabisa mfocus katika malengo yenu, lakini endapo kukatokea kuna wengine wamezaliwa nao, basi jueni jinsi gani ya kuishi nao, kwa sababu unaweza kukuta kijana humo ndani amepata maambukizi, lakini ile hasira yake anaenda kutaka kuanza kuambukiza wengine. Sasa sisi kama product, sisi kama shirika tuna stand kumwambia huyo kijana atunze, ajiweke katika hali ya kujitunza yeye na kutunza wengine. Na wao ambao hawajapata maambukizi, basi waangalie malengo yako. Je, wewe uko pale kwa ajili ya kutafuta mapenzi au kutafuta elimu? Ukitaka sasa hivi ukajiingiza katika ngono, utapata maambukizi, kuna kufa, kuna kuumwa.
Je, utafikia malengo yako? Hapana. Kwa hiyo kijana anaangalia achague A kufeli au achague B kuendelea kufocus katika malengo yake. Unakuta anachagua katika kufocus malengo yake na kuacha katika ile njia ya kuingia katika mambo ya ngono mpaka kumpelekea katika kupata maambukizi ya VVU. Kwa hiyo wanajua na wanahitaji hii knowledge sana, na ndio maana hata sisi huko tunazidi, hata ili jarida letu la mwisho wa mwaka Disemba tumeongelea zaidi yani maambukizi ya ukimwi, kwa sababu tumeamini still vijana wanahitaji kukumbushwa. Sisi ni watu wa kusukumwa, sipokuwepo mtu wa kutusukuma hatutoongelea, lakini tukiwepo na mtu ambaye tuambia kwamba kama fimbo mwalimu akimchapa mwanafunzi kwa ajili ya kufanya hivi, kwa kiwepo mtu wa kutusukuma kutukumbusha kwamba ukimwi upo, tujikinge, tujilinde, tuwalinde na wengine, tunaongelea na tuko tayari kushawishi na wengine zidi ya haya.
Sasa tunawakumbusha mtazamaji wetu kwamba unaweza ukachangia mjadala huu baada ya kuona sasa ripoti zinaonyesha kwamba vijana wenye umri wa miaka 10 hadi 19 wako katika hatari zaidi ya kupata maambukizi ya VVU kulinganisha na umri mwingine. Una maoni gani kuhusiana na hilo, ama ni jambo gani ambalo ungependa kuwashauri vijana? Tuandikie kwenye namba yetu ya simu ya 0763 809 770. Tutumie ujumbe huo kwa njia ya WhatsApp, nasi tutausoma ujumbe wako hapa 0763 809 770. Na ulikuwa unazungumza kuhusiana na uelewa, ukasema kwamba vijana wanaelewa, lakini tukiangalia kwenye ripoti wanaonekana wapo katika hatari na vitu wanavyovifanya ni vya hatari zaidi. Nadhani kwa nini kwamba licha ya watu kuwa na uelewa huo, lakini bado kuchukua zile hatua ambazo zinatakiwa inakuwa ni changamoto?
Vijana wanaelewa na wanajua, lakini tuna ile hali ya kujaribu, najua wanajaribu yani kwa sababu hata ile ngono tu yenyewe kijana anajaribu kuona kwamba ina ladha gani, ikoje.
Ndio.
Kwa hiyo wanauelewa, lakini bado tunahitaji uelewa zaidi. Unaweza ukawa unaelewa kitu lakini kisiwe knowledgeable, lakini yani kisiwe kina manufaa zaidi. Unaelewa kitu lakini hakina manufaa, au hauna, tunasema kuna information na misinformation. Unaona, tuna information lakini kuna information ambazo bado hazijakaa vizuri. Kwa hiyo tukiwepo, kuna kama sisi tunavyoenda, kama sisi Femina tunaenda kumwelewesha kijana katika njia ambayo ni sahihi, kwamba kijana na, tunapima kijana na uelewa upi, ana uelewa 1 2 3, tunaangalia huu uelewa utaweza kumsaidia afikie malengo yake? Hapana. Kwa hiyo sisi tuna impact knowledge zaidi kwamba aweze kujua jinsi gani ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, jinsi gani ya kuweza kusti katika kufocus katika malengo yake, ili hii yote tunamuonesha kijana njia ya kuweza kuepuka katika makundi hatarishi atakayoweza kumfanya yeye aingie katika njia ambayo itampelekea yeye kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Uelewa upo, lakini sio uelewa ambao ule sahihi kwetu kuweza kutufanya tufikie malengo yetu. Ndio maana unakuta kwamba kijana huyo huyo ambaye mwenye uelewa anapata maambukizo ya virusi vya ukimwi ni kwa sababu tu hana uelewa ambao ni sahihi. Unaona? Kwa hiyo unakuta maambukizi yanazidi kuongezeka kwa sababu bado tunahitaji kupewa elimu. Elimu inapewa, lakini elimu aina gani? Bado elimu sio ile ambayo itaweza kumsaidia kijana apate kuepukana na hivyo vishawishi au kuepukana na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Vipi kuhusiana na hawa vijana ambao hawako shuleni ama katika elimu rasmi, mnawafikia vipi na ni kwa namna gani mnawashawishi katika kuwaelimisha pia?
Okay, sisi tuna ukiacha upande wa majarida pia tunawafikia vijana kwa mitandao ya kijamii. Kuna seminars mbalimbali ambazo tunazifanya mara kwa mara, lakini pia katika website zetu utakutana kuna majarida. Kwa hiyo tunafikia katika njia hiyo, sio tu kwa sababu zamani pia majarida yetu yalikuwa yanaenda mpaka nani nje ya nani nje ya wasiokuwa yani shuleni. Kwa hiyo kuna njia ambazo tunaitafuta yoyote ili ya kumtafuta huyu kijana ambaye ni product yetu kama shirika. Kwa hiyo kuna hizo, kuna njia ya mitandao ya kijamii ambayo mitandao ya kijamii sasa hivi unakuwa Hata hao ambao wako kijijini utaona TikTok.
Mm.
Kwa hiyo sisi tupo hadi TikTok, tupo Instagram, tuko Twitter, tupo katika kila platform ya mtandao wa kijamii. Kwa hiyo tumejikita sana katika mitandao ya kijamii, lakini mbali ya mtandao wa kijamii tunafikia ana kwa ana hawa vijana kwa kuenda sehemu ambapo walipo, kwa sababu sisi tuko mikoa yote Tanzania. Kwa hiyo kijana tutamtafuta popote tu alipo, ili mradi tuweze kumuokoa huyu kijana ambayo ni taifa la leo wala sio la kesho.
Tuna wakati huu kama ambavyo ulisema pale mwanzoni, ni kama zile kampeni zimepungua. Kipindi cha nyuma miaka ya 2000 hapo mpaka 2010 hapo, 2010 mpaka 2015 hapo kulikuwa kuna kampeni nyingi sana ambazo zinafanywa kwa vijana, hata nyimbo zinatungwa na nini, na hili jambo lilikuwa linazungumzwa sana. Lakini sasa hivi mpaka watu wanafanya utani kwenye mitandao kwamba ukimwi kama umetulia kama haupo vile, na watu hawauzungumzii. Unadhani hii inaweza ikatengeneza hatari kiasi gani kwa vijana ambao wanakuwa hivi sasa?
Hatari ni kubwa kwa sababu ukiangalia kadri generation yetu inavyozidi kupotea na vijana wanavyozidi wengine kuongezeka, watu wanakuwa hawapati information. Kwa hiyo hatari itakuwa ni kubwa na maambukizi yataongezeka kwa sababu vitu haviongeleki. Kama kitu kisipoongeleka, it means kwamba hata yule mwingine ambaye yuko nyuma kupata information itakuwa ni ngumu. Ndio maana maambukizi yanazidi kuongezeka mara kwa mara. Ndio maana nikasema enzi zetu, enzi za wazazi wetu huko nyuma, enzi zetu narudisha katika uzeeni sasa. Enzi za wazazi wetu huko nyuma, ukimwi umeongeleka sana. Ndio maana hata maambukizi yalikuwa sio mengi kama sasa hivi. Sasa hivi maambukizi yanazidi kuongezeka kwa sababu information, yani information hamna wa kutuambia. Kwa hiyo hii generation inayokuja mbeleni, maambukizi inawezekana hata tukafikia 80%. Kama kutakuwa hamna wa kuambia hii generation, 80% tunaweza tukufika. Sio kwa ubaya, lakini pia ni kuweza kuambia hata watu, jamii pia iweze kushughulikia tatizo hili, kwa sababu sisi, mimi hapa ninayekaa hapa ndio mama wa baadaye.
Mm.
Unaona? Kama mimi mama wa baadaye pia let's say na act kama si na ignore ukimwi, je, nitaweza kumwambia mtoto wangu?
Mm.
Hapana, sitaweza kumwambia kwa sababu mimi
Maana kwa takwimu za sasa Tanzania takriban 7% ndio wanaishi na virusi vya ukimwi. Watu milioni 1 kama na laki 7 hivi ndio.
Sasa kama mimi hapa, mimi mamangu alinifunza kwamba mwanangu, ukimwi upo, huyo mama wa zamani. Lakini mama wa sasa hivi kukaa tu na mtoto wake kumwambia kwamba ukimwi upo ni ngumu. Kwa hiyo huko tunapoendelea, kama hizi information hatuzipati, ni ngumu sana kuweza kuadapt wazazi wetu walichokuwa wanakiishi, na maambukizi yatazidi kuendelea kama tusipozidi kuongea.
Mm.
Kwa kizazi cha baadaye huko tunapoelekea, Mungu atusaidie tu, kwa sababu tunapoelekea ni pabaya zaidi.
Mm.
Kadri siku zinavyoenda ndo maambukizi yanazidi kuongezeka, lakini hayaongeleki.
Naam.
Yeah.
Unadhani nini cha ziada kifanyike ili kuongeza zaidi huu uelewa na iweze kufahamika kwa vijana wengi?
Mimi nadhani kwa vijana wengi, kwa sababu tukiongelea sasa hivi vijana tuko kila sehemu, yani tumetapakaa kila sehemu na chochote kinachokuja mbele yetu tunataka tukijaribu.
Yeah.
Nadhani tunaweza kuangalia katika maeneo sasa sana, tunaangalia maeneo sahihi ya kuweza kumpata huyu kijana, wapi pa kuanzia. Tukianzia katika ngazi ya familia, naweza sasa kwa wazazi, tunapokaa huko majumbani, mimi sijajua kwa wazazi wa sasa hivi wanapokaa huko nyumbani wanaongea nini na watoto wao, kwa sababu kama mtoto huwezi kuweza kuongea naye kuhusu masuala ya ukimwi, masuala ya ngono, sijui unaongea naye kuhusu masuala gani?
Mm.
Kwa sababu tunategemea kwamba sisi vijana tuanze kukuzwa au kupewa zile knowledge kutoka katika familia zetu.
Mm.
Kwa hiyo kama mama asiponiambia, baba asiponiambia, bwana umetoka, huko unapoenda unaenda wapi?
Yeah. Mm.
Unaona, mzazi mwingine anakuambia anawaga, mama naondoka, usichelewe kurudi, lakini aulize unaenda wapi, unaenda kufanya nini?
Mm.
Zamani wengine watu walikuwa wanaulizwa unaenda wapi, urudi mpaka saa moja wewe umesharudi hapa nyumbani. Lakini leo hii mtoto anaondoka anarudi kesho, mzazi hata muulizi. Kwa hiyo ni muda sahihi sasa hivi sisi kama wazazi wa sasa tukae na watoto wetu na kujadiliana Kuhusu masuala haya ya virusi ya VVU.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu tusipokaa na watoto wetu, nani akuambia? Serikali haiwezi kufuata wewe mtoto wako na kumwambia kwamba 1 2 3. Zaidi sana itatia nguvu na kuwapa awareness kwamba VVU vipo. Unaona bwana, tunatakiwa kuanzia katika ngazi ya familia, baba mshike mwanae wa kiume wa kike, kumuelewesha, kumuelimisha. Kama tusipoanzia huko, basi hamna mtu wa kwenda kukufuata na kukuambia kwamba ukimwi upo. Lakini pia jamii, umeona mtoto watu anaharibikiwa, mfuate, mwambie bwana, jieleweshe, huko hiyo njia unaoenda sio sahihi, nenda katika njia hii. Kwa hiyo tukichukua wazazi, tukichukua familia, tukiongezewa pia na serikali, tukaambiwa, tukakumbushwa kwamba 1 2 3 ukimwi upo, mimi nahisi tutakuwa tumeenda katika njia sahihi na mstari ambao ni mzuri. Hata vijana tutakuwa tumeelimishwa kwa namna moja au nyingine katika kuweza kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Shukuru sana Mbago, asante sana kwa kuja na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana.
Shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.
Ni Mary Mbago, kijana ambaye ni mwelimishaji na ambaye pia ameweza kunufaika na elimu hiyo kuhusiana na maambukizi ya VVU. Tumekuletea mjadala huu kwa sababu kwa mujibu wa ripoti za hivi karibuni inaonekana kwamba vijana ambao katika umri balehe miaka 10 mpaka miaka 19 wapo katika hatari zaidi ya kupata maambukizi ya VVU, na hii ni kutokana na miongoni mwa sababu ni kukosa elimu ya kutosha kuhusiana na jambo hilo. Tunakomea hapo kwenye mjadala huu, tutarejea baada ya mapumziko mafupi.